Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mataifa ya Urusi na Uchina yakosoa mkakati mpya wa usalama Marekani wakiutaja kuwa ni wa kibeberu. Licha ya mikiki ya hapa na pale, Chama cha Mapinduzi nchini Tanzania ni miongoni mwa vyama vichache barani Afrika vinavyoendelea kuongoza. Nini siri yake?
Kwa uhalali wa kudumu wa chama cha siasa unatokana na chama chenyewe kuendelea kuwa mtetezi wa kuaminika wa maslahi ya makundi ya wale walio wengi katika nchi.
Mazoezi na kusoma ni miongoni mwa masuala yanayotajwa kuwachangamsha wazee na huwa ngangari kuliko unavyodhania.
Na katika michezo, kashfa ya dawa katika michezo. Bingwa wa mbio fupi Justin Gatlin amfuta kazi kocha wake aliyehusishwa na madai ya utumiaji dawa za kusisimua misuli michezoni.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Urusi na Uchina zinaulaumu mkakati mpya wa Rais Trump unaohusu usalama wa taifa la Marekani ambao unazionyesha nchi hizo kwa wapinzani wa Marekani. Msemaji wa serikali ya Urusi alisema kwamba mkakati huo ni wa kibeberu. Uchina nayo iliilaumu Marekani kwa kuwa na fikra za vita baridi. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi kuhusu mkakati huo.
Kwa miaka miwili sasa, Donald Trump amezungumzia sana kuipa kipaumbele kwanza hadhi ya Marekani, Amerika kwanza. Jana alipokuwa akizindua mkakati wake wa usalama wa taifa, alijaribu kuimarisha msemo wake huo, na kile alichodhamiria sana kufanya ni kusisitiza badiliko lililowakilisha kuchaguliwa kwake kulinganisha na mambo ilivyokuwa siku za nyuma. Alikuwa mleta mabadiliko.
With the strategy I am announcing today, we are declaring that America is in the game and America is going to win.
Pamoja na mkakati tunaoutangaza, tunasema wazi kuwa Marekani imo katika mashindano na kwamba Marekani itashinda.
Waraka unasema Urusi na Uchina zinataka kuijenga dunia kwa kupingana moja kwa moja na maadili na maslahi ya Marekani. Hiyo inaambatana na maoni sawa ya mashirika ya kijasusi yanayoona kitisho kinacholetwa na Urusi kutokana na uingiliaji wake kati uchaguzi wa mwaka jana nchini Marekani. Lakini rais hakuyapanga maneno yake namna hiyo katika hotuba yake.
We also face rival powers, Russia and China, that seek to challenge American influence, values, and wealth.
Tunazikabili pia nchi tunazopingana nazo, Urusi na Uchina, ambazo zinajaribu kupinga ushawishi, maadili na utajiri wa Marekani.
We will attempt to build a great partnership with those and other countries, but in a manner that always protects our national.
Tutajaribu kujenga ushirika mkubwa na nchi hizo na nchi nyinginezo, lakini kwa njia ambayo siku zote inalinda maslahi yetu ya taifa.
Aliishambulia Korea Kaskazini ya Kim Jong-un. Tatizo litashughulikiwa, aliahidi. Ingawa nchi chache zilitajwa moja moja, rais alichagua kuikosoa Pakistan na msimamo wake katika mapambano dhidi ya ugaidi. Lakini hotuba yake hiyo haikusema chochote kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, jambo ambalo Barack Obama aliliona kuwa ni kitisho kwa usalama wa taifa. Marekani imepitia katika muda wa miezi 6 iliyopita msimu mbaya kabisa wa vimbunga, nyakati za mihula kadhaa, pamoja na mafuriko huko Texas na Puerto Rico. Waraka huo badala yake unakosoa sheria na kanuni nzito za mambo kama vile makubaliano ya Paris kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, ambayo rais huyu ameitoa Marekani kwenye makubaliano hayo. Rais Donald Trump aliwafurahisha wasikilizaji wake hawa na wafuasi wake watapenda yale waliyoyasikia. Lakini nchi zilizobakia za dunia zitataka kuchunguza kwa makini kile alichosema na kile anachofanya. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Spika wa bunge la Uganda ameamrisha ufanyike uchunguzi kuhusu madai kwamba wanajeshi waliingia bungeni wakati wa mjadala uliokuwa na utata ukifanyika kuhusu kuondoa kikomo cha umri wa rais. Kikao cha bunge kiliahirishwa kwa muda baada ya wabunge wa upinzani kuelezea wasiwasi kuhusu usalama wao. Wanapinga hatua hiyo ambayo itamruhusu Rais Yoweri Museveni kugombea urais kwa muhula wa sita.
Kiongozi mpya wa Austria Sebastian Kurz ameihakikishia Italia kwa kuthibitisha kuwa serikali mpya ya muungano wa vyama inapanga kuwapa uraia wa nchi mbili watu wanaozungumza Kijerumani wanaoishi katika jimbo la Tyrol Kusini lililo katika mpaka wa Italia. Bwana Kurz amesema mpango wa pamoja wa serikali yake na chama cha siasa kali za mrengo wa kulia Freedom Party unaridhia matakwa ya watu wa Tyrol Kusini. Austria ilijitoa eneo hilo kwa nchi ya Italia baada ya vita vya kwanza vya dunia. Jeshi la Myanmar limesema kwamba linachunguza kaburi la wengi lililopatikana kaskazini mwa jimbo la Rakhine ambako Umoja wa Mataifa unaishtumu serikali kwa kufanya maovu dhidi ya Waislamu wa Rohingya. Maelezo yaliyotolewa na mkuu wa jeshi kupitia mtandao wa jeshi Jenerali Min Aung Hlaing kupitia ukurasa wake wa Facebook yamesema miili ya watu isiyotambulika imepatikana kwenye kijiji cha Maungdaw, moja ya maeneo yaliyoathiriwa sana na fujo. Kama ingekuwa ni umri wa mtu, basi vyama vya ukombozi barani Afrika vinastahili kuwa na wajukuu. Lakini vingi ya vilivyopigania uhuru wa nchi za Afrika vimekuwa na safari ngumu ya kuendelea kusalia madarakani. Kuna vilivyokufa, kupoteza uwezo wa kuongoza na vingine kukumbwa na kashfa, mfano za rushwa, kujisahau na hata kulewa madaraka. Kuna vichache sana vilivyofanikiwa kuendelea kushika hatamu za uongozi: ANC cha Afrika Kusini, ZANU-PF cha Zimbabwe. Katika taarifa ifuatayo, mwandishi wetu Halima Nyanza anafuatilia historia ya chama kikongwe nchini Tanzania, Chama cha Mapinduzi.
Ni chama kilichodumu madarakani zaidi ya nusu karne. Huu ni mmoja ya mikutano yake kila baada ya miaka 5, ambapo wajumbe kwa maelfu hukusanyika hapa makao makuu Dodoma kuchagua viongozi. Na mara zote wanaochaguliwa hapa huishia kuwa ndio viongozi wa nchi. Chama cha Mapinduzi ni chama kilichokita mizizi yake tangu kuzaliwa kwake mwaka 1977, kikiwa ni matokeo ya muungano wa vyama vilivyopigania uhuru TANU na ASP. Hapa ni makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, eneo ambalo vikao vingi vyenye kutoa maamuzi magumu hufanyika, na licha ya changamoto zilizopo, inasemekana kwamba chama hiki kimeweza kuvuka vigingi vingi na kuendelea kuwa na nguvu kutokana na mfumo wa kupokezana madaraka na uwazi uliokuwepo kama njia mojawapo ya kukuza demokrasia. CCM imehimili mitikisiko mingi hasa baada ya kuingia mfumo wa vyama vingi miaka ya 90. Nini hasa siri ya mafanikio yake?
Mwenendo wake wa kufanya uchaguzi kila baada ya muda ukikaribia. Kwa hivyo kila mara kunakuwa na viongozi wapya, fikra mpya na mawazo mapya. Lakini jambo jingine ambalo lilisaidia sana Chama cha Mapinduzi pale walipoamua kuweka idadi maalumu ya vijana na wanawake kuingia katika ngazi ya juu kabisa kwa halmashauri kwa taifa.
Ni vyama vichache vya ukombozi barani Afrika vilivyofanikiwa kushika hatamu za uongozi hadi leo. ANC cha Afrika Kusini na ZANU-PF cha Zimbabwe vinaonekana kushabihiana katika mifumo ya kiuongozi. Hata hivyo, kadri miaka inavyokwenda, safari ya vyama hivi kusalia madarakani imekuwa ikikumbwa na kashfa kama za rushwa, jambo ambalo CCM imejigamba kuwa kinara wa kujikosoa na kusimamia misingi yake tangu enzi za waasisi wake.
Siri yake kubwa imeainishwa katika mwongozo wa CCM wa mwaka 81 kwa uhalali wa kudumu wa chama cha siasa unatokana na chama chenyewe kuendelea kuwa mtetezi wa kuaminika wa maslahi ya makundi ya wale walio wengi katika nchi yenyewe, na kwa maana ya Tanzania ni maslahi ya wakulima na wafanyakazi.
Sasa CCM ina dereva mpya baada ya uchaguzi, lakini upinzani nao kwa namna moja ama nyingine haujalala. Je, itaendelea kushika hatamu za uongozi wa miaka mingine 50 ijayo? Halima Nyanza, BBC, Dodoma.
Na sasa basi naungana na makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Philip Mangula akiwa mjini Dodoma. Karibu sana Mangula. Kwa kuanzia tu, ni wakati gani umekuwa mgumu sana katika historia ya CCM tangu ingie madarakani?
Katika chama chetu tunao utaratibu wa kutathmini katika kila kipindi cha muda miaka 5 tunajitathmini. Na katika kipindi hiki kilikuwa kigumu sana katika chama chetu ni kipindi kile cha mwaka 2015 wakati wa uchaguzi, ambapo walijitokeza watu wagombea wanachama wengi sana wanataka kugombea nafasi ya rais. Tulikuwa na watu wanachama 42 na wanaotakiwa ni mmoja tu kuwa rais.
Sasa hiyo ilikuwa namna kumpata huyo mmoja ilikuwa ni kazi pevu hasa. Na pili, tuna mambo ambayo tulikubaliana tutayafanya. Moja ni kuendeleza mapinduzi yaliyoanzishwa na vyama vyetu vya TANU na ASP. Mapinduzi maana yake ni mabadiliko, maana yake ni mabadiliko ya haraka. Mabadiliko ya haraka katika jamii yanatokana na malengo makubwa yaliyowekwa chini ya misingi ya Azimio la Arusha ya mwaka 1967. Sasa kwa sababu tuna lengo linaloeleweka na dira inayoonekana na wote hujipanga katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza hayo, na kila miaka mitano huwa tunawaahidi wananchi kwamba katika kipindi hiki cha miaka mitano tutafanya yafuatayo, tunaorodhesha na tunatangaza, na inakuwa ndio kila anayekwenda kugombea kutaka kuomba kuchaguliwa lazima aieleze hiyo, inaitwa ilani ya uchaguzi.
Naam. Tukizungumzia kama ulivyosikia kwenye taarifa ya Halima kwamba kuna vyama vingi ambavyo barani Afrika havikuweza kudumu. CCM ina tofauti gani na vyama vingine vilivyokufa au kupoteza madaraka hasa barani Afrika?
CCM ina tofauti kubwa sana na vyama vingine. Moja kubwa sana ni katika muundo wake, itikadi yake na pia mipango yake, programs zake. Na halafu tumekuwa kwa kipindi kirefu tunafundisha wanachama wetu. Kabla hujajiunga kwa mwanachama, ilikuwa lazima upitie mafunzo kuhusu kwanza madhumuni ya chama hiki ni nini, malengo yake ni nini, na taratibu zake zikoje, imani ya chama hiki ni ipi. Kwa hiyo mtu anaingia tayari amekwisha jua kwa nini anaingia. Haingii kwa mkumbo tu na mihemko tu, hapana. Alikuwa anaingia kwa sababu anajua madhumuni ya chama hiki ni nini. Na
Tukizungumzia vyama vya upinzani, tangu vyama vya upinzani vimeanzishwa Tanzania, nako bila shaka mmetikiswa hapo, sio?
hatukutikiswa. Kwanza, kabla ya kuanzisha vyama vingi tulikuwa na chama kimoja, na baadaye ikaundwa tume ya kuuliza wananchi, je, mnasemaje, tuendelee na mfumo wa chama kimoja au tuendelee vyama vingi? 80% walisema tuendelee na mfumo wa chama kimoja. 20% wakasema hapana, tuende mfumo wa vyama vingi. Kidemokrasia ungesema waliotaka chama kimoja wameshinda, lakini kwa busara za Mwalimu alisema hapana, hata wa 20% hebu tuwasikilize. Inawezekana wana ajenda ambayo wanatuona sisi tunachelewesha, tuko katika chama kimoja tunasinzia. Kwa hiyo vikaanzishwa vyama hivi vingine, na matokeo yake ni nini? Katika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi wa mwaka 1995, matokeo katika uchaguzi yalikuwa ni kama ambavyo maoni ya watu walikuwa. Wabunge katika bunge 86% walikuwa wabunge wa CCM. Ni kielelezo kile cha mawazo ya wananchi katika ile tume iliyoundwa.
Lakini mtikisiko si umekuwepo hasa wakati wa uchaguzi, tunaona mnatikiswa tikiswa. Maanake kwa mfano bunge la Tanzania sasa hivi sio wana CCM tu, wako vyama vingine vya upinzani, sio?
Viko vyama vya upinzani, na bahati nzuri ni kwamba vyama vya upinzani haviji na ajenda mbadala. Vyama vya upinzani vilivyopo ni vya kukosoa, na wanapokosoa sisi tuchukua kwa mawazo, kwa msimamo chanya, positive, kwamba ukikosoa tunakwenda kujirekebisha, tukijirekebisha hili basi tunaingia. Kwa mathalan, walikuwa wenzetu wanasema kuna ufisadi, kuna wizi, kuna rushwa na kadhalika. Sasa chama kikaona ni kweli wanachosema wenzetu kipo, tukachukua hatua dhidi ya wale walioonyesha tabia hiyo ya uwizi na rushwa, wengine tukawaondoa, wengine wakatoka wenyewe. Bahati mbaya sasa wale waliotoka huku kwa sababu ya kibano wanachopata kwenye Chama cha Mapinduzi wakaichukuliwa na hao ambao walikuwa wanatukosoa. Sasa tukaona
Shukran sana. Najua bila shaka kuna mengi ya kuzungumzia, lakini ndo muda tena unatutupa mkono. Huyo ni Philip Mangula, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu.
Urusi na China zimekanusha maelezo ya mkakati mpya wa usalama wa taifa uliotangazwa na Rais wa Marekani Donald Trump, ambayo umeelezea kuwa nchi hizi mbili ni tishio kwa Marekani. Vyama vingi vilivyopigania uhuru wa nchi za Afrika vimekuwa na safari ngumu ya kuendelea kusalia madarakani. Kuna vilivyokufa au kupoteza uwezo wa kuongoza. Miongoni mwa vyama vilivyodumu mpaka sasa ni Chama cha Mapinduzi nchini Tanzania. Wakimbizi kutoka nchini Somalia wanaoishi Kenya wana uhuru wa kuamua ni lini watarudi nyumbani. Akitembelea kambi ya wakimbizi ya Dadaab nchini Kenya, kamishna wa shirika la Umoja Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi ameitaka pia jamii ya kimataifa kuzidisha misaada kwa wakimbizi. Mwezi Oktoba, Umoja wa Mataifa ulilazimika kupunguza msaada wa chakula kwa kambi hiyo inayowafadhili zaidi ya wakimbizi 240,000. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi ana maelezo zaidi kutoka Dadaab.
Haya ndiyo makao ambayo wakimbizi wengi kutoka Somalia wameyajua kama nyumbani. Baadhi yao walizaliwa hapa. Umoja wa Mataifa unasema kwamba sasa wakati umewadia kurudi nyumbani Somalia, lakini maelfu wangali wanasita. Kamishna wa Umoja wa Mataifa alifika hapa kuangalia jinsi shughuli za uhamisho zinavyoendelea, naye alikiri kwamba changamoto ni nyingi.
I am concerned because, of course, Dadaab is an old camp, has been around for 26 years, something like that, from the 90s.
Nina hofu kuwa Dadaab ni kambi ya zamani na imekuwepo kwa karibu miaka 26 tangu miaka ya 90.
And you know what happens, unfortunately, is that refugee situations that go on for a long time, it's more difficult to convince donors to support them after so many years.
Na unajua kinachotokea katika hali ya ukimbizi inayoendelea kwa muda mrefu. Inakuwa vigumu kuwashawishi wadhamini kusaidia baada ya miaka mingi.
So we are struggling with resources.
Kwa hiyo tunahangaika kutafuta misaada.
I think that our appeal to donors is don't give up on Dadaab now.
Mwito wetu kwa wafadhili ni kwamba wasiitenge Dadaab hivi sasa. Watu wa kambi hii bado wanahitaji msaada.
This camp, the population, the people of this camp continue to need help, even if there are some possibilities of repatriation.
Hata kama kuna nafasi ya kuwarudisha nyumbani, watu wengi hawataki kuitumia nafasi hiyo kwa sasa. Inafaa wawe huru kufanya hivyo na wasaidiwe wakiwa hapa.
Many people don't want to take those opportunities now. They should be free not to take those opportunities and to continue to be protected and assisted here.
Serikali ya Kenya inataka kambi hii ifungwe ikidai kwamba wahalifu wamegeuza kambi hii kuwa maficho na kupanga mashambulio mengi dhidi ya Kenya kutoka hapa. Wafadhili nao wanazidi kupunguza msaada ambao unafika Dadaab, huku wakielekeza hela hizo kuelekea sehemu nyingine kama vile Myanmar. Lakini Umoja wa Mataifa umewasihi viongozi wa dunia kutochoka na kambi hii, wakisema kwamba msaada huo bado unahitajika.
Ni Ferdinand Omondi. Na hapa nchini Uingereza, kila anayetimiza umri wa miaka 100 hupata kadi yenye ujumbe maalum kutoka Malkia Elizabeth katika siku ya kutimiza umri huo. Lakini inavyoelekea umri wa miaka 100 sio kitu cha ajabu tena. Mtu mmoja kati ya watu 8 hapo Uingereza anatarajiwa kuishi miaka isiyopungua 100, na hiyo ni kama idadi ya watu milioni 1.5. Takwimu za hivi karibuni zimeonyesha changamoto zitakazokuwepo mbele, lakini watu wajiandae vipi kwa ajili ya kizazi cha watu watakaokuwa na umri mkubwa zaidi? Mji wa California unatoa mfano kama anavyoeleza Peter Musembi.
On your marks.
To me, I don't think about age as being a handicap.
Bibi huyu anasema yeye haoni kuzeeka kama ni tatizo, ni sehemu ya maisha, unaishi, mwishowe unapumzika.
Set. Go.
Kwa hivyo, kwa nini usiishi? Irene Baira ana miaka 84, lakini anaufanya utu uzima kuonekana si kitu. Irene amekuwa anavunja rekodi za dunia kwa miongo minne.
A quitter never wins, and a winner never quits.
Anayekata tamaa hawezi kuwa mshindi, na mshindi hawezi kukata tamaa, na mimi nataka kuwa mshindi.
And I want to be a winner.
Kufikia mwaka 2050, idadi ya watu wenye umri wa miaka 65 na zaidi inakadiriwa kuongezeka mara tatu zaidi duniani kufikia bilioni 1.5. Kwa hivyo kitu gani tunaweza kufanya kuhakikisha tunakuwa na afya nzuri kwenye miaka hiyo ya ziada kama Irene? Sio mazoezi ya mwili tu, lakini pia ya akili, kwa sababu kuifanyisha akili kazi kunasaidia kuepuka maradhi ya usahaulifu.
Oui. Alors, elle a peut-être exagéré, hein. Elle est peut-être un peu
Hili ni darasa la kujifunza Kifaransa mjini Francisco na wanafunzi wote wana miaka 70 na zaidi.
Qu'est-ce qu'elle a décidé de faire?
My mother had Alzheimer's.
Mama yangu ana Alzheimer, kwa hivyo mimi sitaki hayo yanikute.
So, I mean, there's part of me doesn't want that to happen to me.
Sayansi inaweza kusaidia. Katika Silicon Valley ipo taasisi ya Buck ambapo watafiti wanabuni njia za kuchelewesha uzee kuingia katika miili yetu.
We predict that there will be drugs that will treat aging instead of each disease individually.
Tunatabiri kuwa kutakuwa na dawa zitakazoweza kutibu uzee badala ya maradhi.
People themselves would be able to look forward to the last decade of their life still being vibrant, engaged, healthy.
Watu wataweza kutarajia watakuwa wenye nguvu na afya na wenye shughuli hata katika miaka 10 ya mwisho maishani.
Irene anaweza kukimbia mbio za mita 100 sekunde 7 tu nyuma ya bingwa wa Olimpiki Usain Bolt, na hapa anampiku mwandishi huyu wa BBC katika mbio hizo.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yusuf na taarifa za michezo. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhura. Bingwa wa dunia wa mbio za mita 100 Justin Gatlin ameelezea kushtushwa na madai ya utumiaji wa dawa za kusisimua misuli unaopangwa na kocha wake Dennis Mitchell. Habari hizo zilizotolewa katika gazeti moja la Uingereza zimemtaja pia wakala wake Robert Wagner. Maafisa wa kukabiliana na utumiaji wa dawa haramu katika michezo wameanzisha uchunguzi baada ya gazeti la Daily Telegraph kuchapisha kwamba Bwana Wagner alipendekeza kuwapa dawa hizo za kusisimua misuli waandishi wa habari za uchunguzi kisiri. Wote Mitchell na Wagner wamekanusha madai hayo. Mwanariadha huyo wa miaka 35 kutoka Marekani ambaye ameshatumikia marufuku mara mbili kwa kukutwa na hatia ya kutumia dawa hizo ametangaza kwamba amemfuta kazi mara moja Bwana Mitchell baada ya kusikia taarifa hizo juu yake na kusema kwamba yeye yuko tayari kusaidia uchunguzi. Meneja wa Arsenal Arsene Wenger anatarajiwa leo kuigeuza timu yake inayokutana na West Ham katika robo fainali ya kombe la ligi. Theo Walcott ataanza mechi baada ya kupona jeraha la paja. West Ham wanaingia ugenini huko Emirates wakiwa bila Manuel Lanzini hadi pale watakapofanikiwa kukata rufaa ya marufuku inayomkabili ya mechi mbili kwa kosa la kujibwaga. Meneja wa Leicester City Claude Puel anasema kwamba wao wanakutana leo na timu bora zaidi kwa sasa barani Ulaya wanapowakaribisha Manchester City nyumbani katika robo fainali yao. Wageni hao wanatarajiwa pia kufanya mabadiliko katika timu itakayoanza mechi, lakini Puel anasema kwamba hilo halitobadili chochote katika azma yao ya kushinda. Vincent Kompany huenda asicheze leo, lakini kipa Claudio Bravo na Yaya Toure wanatarajiwa kuchangamka uwanjani. Na msichana wa miaka 17 aliyezaliwa Ghana amekuwa mwanamke wa kwanza wa mchezo wa kuteleza kwa kasi kwenye barafu kuteuliwa katika timu ya taifa ya Marekani. Maame Biney amefuzu michezo miwili tofauti katika Olimpiki za barafu zitakazofanyika nchini Korea Kusini. Alijibwaga chini kwa furaha huku akicheka sana kuonyesha kwamba namna alivyoridhishwa na matokeo hayo. Biney alizaliwa Ghana lakini akahamia Marekani akiwa na miaka 5. Baba yake alimsajili kupata mafunzo ya kuteleza katika barafu na sasa ndiye mwanariadha wa pili mweusi kuwahi kuwakilisha Marekani katika mchezo huo baada ya mtangulizi wake Shani Davis. Tunamtakia kila la heri. Ni hayo Zuhura katika michezo.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tuliuliza wazee huko nyumbani wanafanya shughuli gani ili wawe na afya bora. Goligota Magabe anasema wazee wa kwetu hawafanyi zoezi, ila wazee wa kijijini wanafanya mazoezi kwa kutembea muda mrefu na kwenda shambani. Oscar Silidion anasema wangekuwa na mahitaji muhimu yanayohitajika na wao wangeishi miaka 100, lakini hawana mahitaji kamili kama mlo na matibabu ya kiafya. Na Anthony Chua anasema wazee wetu wamekuwa wavivu na hawataki hata kujishughulisha na shughuli ndogo ndogo, ndio maana magonjwa yamekuwa yakiwaandama sana. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, tukutane kesho sana wakati kama za leo.
Mimi ni Zuhura Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.
Wazee wanatakiwa waanze kufanya.